Na nyie huku Kisarawe wamelifanya kama vile, yani kama vile ni wali wa harusini. Mnakuja huku watu mnauzia maeneo bei ndogo. Kiluvya wanauza square mita moja shilingi 15,000. Ubungo mpaka 50,000. Kisarawe mnang'ang'ana kuuza square mita moja shilingi 3,000. Kama leo una miaka 40, 20, 30, niliwaambia mvumilie mwaka mmoja, tuweke utaratibu, ardhi pande. Kama umeishi miaka 40, unashindwaje kuvumilia ndani ya miezi mitatu minne, na wawekezaji wanakuja mashamba. Sasa hivi mnaona hii barabara wanajenga mitaro, tutaitengeneza vizuri, magari huku taweka daradara, mwendo kasi inakuja hadi Pugu, magari yale yote yanakuja huku, usafiri tena hamtumii pikipiki. Yale magari Dar es Salaam hayatumiki, yote yatakuja huku. Ndio maana tunalima barabara, mnaona kote huko Manguruwe greda napita. Ukienda hii kilomita 19 ule mlima wote umesagwa, kama mkipitia kwenda Kiluvya mnaona hii. Kwa hiyo mvumilieni, mtapata pesa. Mnadanganya vijana wenu, wanauza ardhi, wanaenda wanaishi Chanika, Tabata, anafungua kasaruni, anazaa kule watoto, analeta huku kama zizi, unahamisha. Nyie wote hapa mna wajukuu, ni muda wenu wa kula maisha. Unalala na mtoto wewe, niambie bibi kama huyu bibi, una wajukuu wangapi? Ha? 6. Umezaa watoto wangapi? Unaona, watoto wanne wamemletea bibi wajukuu 6. Sasa wewe niambie, bibi kama huyu ana wajukuu 6, vijana wako Chanika saruni, wanaishi huko na klabu, wanaangalia mpira, watoto watatu waugue, huyu bibi anaweza akawabeba akawapeleka hospitali? Na kibaya zaidi, muulize bibi wanampa shilingi ngapi? Huyu hapa atakuwa anafanya vibarua, anahangaika tena. Hii kidogo angalau anamkoba, maisha mazuri safi. Labda kuna mwingine bibi ukimuona unasema ah, Mungu tusaidie. Sasa unashangaa vijana wanne waliolelewa na huyu bibi, karibuni vijana wanne wanashindwa kumlea huyu bibi, ila huyu bibi kalea vijana wanne wanaishi da. Lazima hawakai huku. Kwa hiyo kule wanazaa wanaleta, yaani ni kama vile unavuna mahindi unapeleka kwenye gara, na unaweza kukuta hapa kila mtoto na mama yake, si ndio bibi? Anza operation, kila mtu anakaa na mtoto wake. Nawaambia mimi sishindagi jambo. Kila mtu ambaye anajua amechukua mjukuu wake amemleta Kisarawe, yeye anaishi Dar, njoo uchukue mjukuu wako. Kama yuko Temeke, na wasiliana na mkuu wa wilaya ya Temeke, tunakukamata chapa rokapu. Bibi ukae na tunaweka utaratibu, mwenye uwezo atawalipa, atakutumia matumizi.